Kama tunavyofahamu kwamba jana usiku tulipata taarifa ya ajali mbaya iliyohusisha lori na basi aina Coaster, ambapo tulipokea majeruhi jumla 8 na miili 14. Majeruhi walipatiwa huduma. Kati ya majeruhi 8, wakati wanaopatiwa huduma tulimpoteza mmoja, kuona kuongeza idadi ya maiti kuwa 15. Lakini pia tulikuwa na majeruhi mmoja ambaye pia alikuwa anapatiwa huduma kituo cha Fulwe, ambaye pia naye alikuja ndo kufanya jumla ya majeruhi kuwa 8, kwa sababu wakati tunatoa taarifa usiku tulikuwa na majeruhi 7 tu. Mpaka asubuhi ya leo ndani ya wodi zetu majeruhi ambao wapo ni 7, kati yao 5 ni wanaume na 2 ni wanawake. Kwa taarifa ya asubuhi nimepita mwenyewe na kuona kila mmoja, wote hawajambo, viashiria vyao vya uhai viko stable, wanaendelea vizuri, wote wanajifahamu, wana maumivu madogo madogo, wengi wao wana mivunjiko. Daktari bingwa wa upasuaji mifupa amekwisha kuwaona, na wengi wao kwenye utaratibu wa matibabu ambayo yatahusisha upasuaji, wengine watahusishwa kufungwa na kuhifadhiwa kwa muda na hivyo, lakini wako kwenye utaratibu wa matibabu. Na kwa assessment ya haraka haraka tangu jana mpaka leo asubuhi, tunaamini hali zao zitaendelea vizuri. Yule mmoja tuliyempoteza alikuwa akipelekwa theater, alikuwa amepata crush injury ya miguu pamoja na tumbo, na wakati anaingizwa theater alibadilika, moyo wake ukaacha kupiga, kwa tukaendelea kupambana kujaribu kurudisha, lakini jitihada zile hazikufanikiwa. Alikuwa ni mtoto wa miaka 8, kwa hiyo alifariki. Ikafanya jumla ya maiti tulizozipokea kuwa 15. Kati ya miili 15 ambayo iko ndani ya mochwari yetu, miili 5 mpaka sasa imekwisha kutambuliwa na yote ni wanaume. Miili 10 haijatambuliwa. Kati ya miili 10 ambayo haijatambuliwa, miili 7 ni ya wanawake na miili 3 ni ya wanaume. Utaratibu wa kiserikali ni kwamba tutakaa na hii miili kwa muda wa siku 14 tukiwa tumehifadhi katika hospitali yetu. Ndugu wote ambao wanahisi ndugu zao wanawezekana walikuwa kwenye hii Coaster, labda umauti umewakuta, tunawakaribisha. Tulitoa namba zetu jana, lakini tunawakaribisha katika hospitali yetu ya rufaa mkoa wa Morogoro. Tutawapa ushirikiano mkubwa waweze kuwatambua ndugu zao.
Naitwa Ali Hengo. Jana majira ya saa 11 tulitoka Morogoro na basi ya Coaster, tulikuwa tunaelekea Mbezi. Sasa tulipofika maeneo ya wanaita kwa Mdoe, kabla ya kufika Baseyu, tunakwenda kulikuwa na mbele yetu kuna foleni ya malori yanayotoka Dar es Salaam. Sasa lori moja likatanua, kutanua, tukakutana nalo uso kwa uso. Mimi nilikuwa nimekaa siti ya mbele na dereva. Sasa kama Mungu tu, baada ya kutokea ile, mimi nikarukia upande wa nyuma, lile lori ndo likapiga uso kwa uso. Nadhani dereva sijui kama yuko hai, kama nilivyoiona hiyo gari. Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi kwa kweli nashukuru Mungu jinsi ambavyo nilivyonusurika. Kama umeona ile gari iko right off, lakini nilinusurika pale pale.
Chanzo cha ajali hii kinaonyesha kwamba ni uzembe wa dereva wa gari hili lori ambaye alikuwa anatokea upande wa Dar es Salaam kuelekea Morogoro. Alipofika eneo hili hakuwa makini, hakuwa na tahadhari zote, na alianza kuovertake au kuyapita magari yaliyokuwa mbele yake bila kuwa na tahadhari ya kuzingatia watumiaji wengine wa barabara. Kwa hiyo chanzo kikubwa ni uzembe wa dereva wa hilo lori ambaye alikuwa anayapita magari ya mbele yake bila tahadhari. Lakini eneo hili pia ni eneo ambalo lina kona. Dereva huyo alipaswa azingatie hilo. Lakini licha ya kona, pia katika eneo hili kuna michoro ya barabarani ambayo inakataza dereva yoyote kuyapita magari yaliyo mbele yake kutokana na uhatarishi wa eneo hili na sehemu hii. Sasa dereva huyo kwa uzembe wake hakuzingatia hayo, na matokeo yake kuhama leni yake na kwenda leni ya upande wa kulia na kwenda kugongana uso kwa uso na Toyota hiyo Coaster na kusababisha madhara hayo.